Miradi mikubwa sana imetekelezwa katika muda mfupi katika maeneo mbalimbali: afya, sekta ya elimu, mifugo, kilimo, uvuvi, barabara, umeme. Kwenye kila sekta imeguswa kwa kiwango kikubwa katika muda mfupi. Kwa hiyo ni masuala ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia kushukuru namna ambavyo watendaji wake kwa maana ya sisi pamoja na nyinyi tunavyoshirikiana katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ambayo ndio inatuongoza katika ufanyaji wa miradi hii na usimamiaji wake. Kwa hiyo kwanza naomba niwashukuru pia RUWASA kwa kazi kubwa wanayoifanya. Wanafanya kazi kubwa, wanapeleka maji kwenye maeneo ambayo ukifika huwezi kuamini kwamba kuna bomba zinazotoa maji, lakini tunapata maji. Ndugu zangu, naomba niache mawili matatu wakati nataka kuondoka hapa. Mradi huu utakamilika muda sio mfupi, lakini wakati wa usomaji wa taarifa hapa mmesikia injinia amesema kwamba hilo tenki jeusi hapo wanategemea kuliunganisha maji muda sio mrefu, ili wananchi nyinyi tuanze kutumia maji wakati kisima kinaendelea kumalizika ujengaji wa tenki kubwa. Mimi nikiwa kama mkuu wa mkoa, mwakilishi namba moja na mtumishi wenu wananchi wa Iringa, naomba niwaelekeze RUWASA nikiwa nimesimama hapa. Leo ni Jumaa ngapi? Mpaka Jumamosi kama ya leo tenki lio linatoa maji na maji wananchi wao wameanza kupata. Na taarifa niletee Mheshimiwa Diwani.
Nipo.
Mpaka Jumamosi hakikisha lile tenki inafanya kazi, wananchi wako wanapata Kinyume cha hapo, wewe nipe tu taarifa.
maji.
Niambie bwana, hawa wakina mama huku hawajapandisha tenki. Wazee huku mashati machafu hayafuliwi vizuri, wanaenda kufuliwa mashati Mufindi. Kwa hiyo ndoa zinaharibika. Maji yatoke ili wananchi waanze kunufaika na maji wakati huku kunaendelea kumalizika.
Mradi huu mkataba ni wa shilingi milioni 345 928 610 na senti 10. Lakini kitu kizuri ni kwamba mradi huu umepata msamaha wa kodi. Kwa hiyo hapa tutatoa gharama za kodi. Kwa hiyo utatekelezwa bila kodi yoyote, hautakuwa na VAT. Kazi ambazo zimefanyika mpaka sasa ni kulaza mabomba umbali wa mita 6450. Ujenzi wa tenki ndio tumeanza tu hapo, maandalizi ya kujenga kitako cha tenki. Tumeshajenga ujenzi vituo 14 vimeshakamilika. Tumejenga pump house hiyo hapo na imeshakamilika. Tumefunga umeme wa 3 phase wa kuendeshea pampu na kwa sasa hivi unawaka. Pia tumeshafunga pampu ndani ya hicho kisima, tutatesti kidogo ili uone maji yanatoka. Na kwa sasa tutaanza kutoa maji haya kwa dharura kwa kutumia tenki la plastiki lile pale. Tutawaunganishia wananchi kipindi ili tenki linaendelea kujengwa. Kwa hiyo tutawaunganishia kwa muda, watakuwa wanachotea hapa.